Waendelee kufanya kiki madi kazi zao zipushike. Kuna watu wazuri, kuna watu wana hela baba mdogo, kuna watu mahandsome, kuna watu wapo kwa sababu ya kuharibu tu furaha za wenzao. Yaani kuna watu hao wakijua na mke wako vizuri tu wanakuingilia, wewe shemeji, tupe namba yako bwana M-Pesa hata milioni 2. Wewe mwaka mzima hujampa mke wako hata 300,000, si unaibiwa.
Busho tunapiga story na MkaliWenu baada ya kusaini deal lake na kampuni fulani ya kutengeneza magari, garage ya magari. MkaliWenu, mambo vipi?
Shwari kama kaa.
Kama kawaida, vipi pata dili lako? Kwanza dili lako ile unalizungumziaje?
Ah, dili langu liko poa, liko poa. Hivyo tunapambana kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Dili kama hivyo limesainiwa na kazi inabidi zianze, maisha yaendelee.
Wachekeshaji ni kama mmekuwa mkichukuliwa kirahisi hivyo, mtu anasema kama hakuna userious fulani kwenu. Hilo unalizungumziaje?
Sana wachekeshaji hatakiwi kuwa serious. Wachekeshaji hatakiwi kuwa serious. Lakini tukizungumzia katika sasa mafanikio na maendeleo ya kifedha, we need to be serious kwa sababu msanii sio kwa mara 100,000 au 200,000, ni hela ambayo nzuri ambayo mwenyewe nimeridhika nayo, umeona bana. Hivyo lakini pia inaweza kuwa sisi tukochukua tupo serious, lakini kwenye mafanikio yao kimaendeleo ya kimaisha sisi tuna mafanikio makubwa kuliko hata watu ambao wenyewe mnaona wako serious. Yaani unakuwa na sisi ndio watu ambao tuna matukio kila siku, tunafanya vitu vya kutrend. Ni wabunifu sana. Sisi wachekeshaji tuna akili nyingi kuliko sana wengine yoyote. Kwa sababu kumfanya mtu acheke ba mdogo kama umesha darasa 7 sio masiara. Kumbe una kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo mtu akichukulia simple, unamwacha achukulie simple. Ila mtu akijaribu bwana mkali tunafanyaje ndio unaona mbona uko serious. Mwisho siku maisha yanaenda.
Tukichukulia hapo hapo, Steve Nyerere muda sio mrefu alipata usemaji wa shirikisho ambao ulikuwa hauna malipo kabisa, lakini wewe leo umepata ubalozi ambao una malipo. Ipo tofauti gani kati ya mchekeshaji wewe na wachekeshaji labda wengine ambao watu wanawadharau kama alivyomfanyia Steve Nyerere na wakamtimua?
Sasa nikwambie hao watu ambao wamemdharau Steve Nyerere, inaweza kuwa Steve Nyerere kapita maisha kwa asilimia hata 90. Kwa hiyo usimdharau mtu usimjua. Hiko ndio cha kwanza. Usimdharau mtu kwa kumuona tu katika mitandao ya kijamii. Tusiishi hivyo. Watu wengi wanaishi kwa kumdharau mtu kwa mitandao ya kijamii. Mwana, lakini Steve Nyerere ni mtu ambaye ana mafanikio makubwa, anaishi fresh maisha yake, ana magari, maisha yanaendelea. Lakini ukiangalia hata watu ambao washiki kumtu bwana hatumtaki hivi na kufuatilia kwa ndani maisha yao, ni maisha fulani mabovu sana ambayo hata kupasai kusema hiko. Kwa hata mimi sina tofauti sana na wasanii wengine. Mimi ni mchekeshaji tu wa kawaida, lakini na misingi yangu na misimamo yangu na shughuli zangu ambazo nazifanya kuhakikisha napata kipato.
Okay, MkaliWenu umekuwa na kipindi chako cha habari za Instagram na wachana sana wasanii. Vipi, unapata matatizo kwa wale jamaa?
Hapana, hiyo ni content tu ya comedy. Nimeibadilisha tu kidogo, lakini that is kind of comedy tu. Hiyo ni comedy ambayo mtu akielewa nini maana ya comedy hawezi kupaniki na kupagaa, kwa sababu comedy ina upana mrefu. Mtanie mtu lakini usije ukamkashifu au usije ukamtusi. Hiyo ndio takio. Lakini chochote unachokifanya ni katika hali tu ya utani. Ndio maana hata nikipost YouTube nasemaga maswali yangu na majibu ya muhusika hayana ukweli wowote. It's just a fun, just a comedy. Kwa hiyo ni hali tu ya ubunifu, lakini sio kama wana mind, na watu wengi wanaojua nini maana ya comedy inakuwa ngumu kupanic.
Kuna ambao labda umewahi kupata ukaona wana panic baada ya kuwa umewatania?
Ya hiyo ipo katika hali ya kibinadamu, mtu anapania, lakini kijaribu kumuelewesha na kuwa anaelewa, anasema bwana ashaelewa hivi na hivi, lakini it is just ni katika hali tu ya comedy.
Katika utani wako bwana, wewe unatania sana watu kutokana na sura zao. Mwanzo ulimtania sana Harmorapa, lakini baadaye tukaona unatania upande wa Marioo. Ukasema saizi hiki kitu umeshindwa kabisa kunyamaza kuhusu Marioo. Ili inatokana na nini?
Ni kama nilivyokuambia, hiyo ni comedy tu, yani hiyo ni comedy. Marioo namtania katika hali ya utani. Sasa Marioo ni msanii mkubwa. Unaona bwana, ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa, anafanya vizuri. Kwa hiyo ni mshikaji wangu, mimi namkubali sana, nampenda sana Marioo. Mimi ni shabiki yake namba 1. Kwa ninavyomtania sipo katika userious, nipo katika hali ya utani. I am comedian. Kwa hiyo kile anachokisema hakina ukweli asilimia zote. Kuna vitu vya msingi na vya ukweli, kama hivyo niita press conference, nimezungumzia kuhusu garage Majito, ni kitu cha ukweli, lakini kuhusu mambo mengine sio comedy, ni katika hali tu ya utani.
Okay, wewe umekuwa na urafiki na Marioo. Unamjua Marioo kabla ya sasa sisi tunavyomjua akiwa tayari ameshakuwa mweupe.
Tushakuwa mweupe. Sana kupo mweusi sasa hivi mweupe. Zamani kupo kama Mike, sasa hivi yupo kama taa. Kwa hiyo amebadilika. Hivyo.
Nini kinachomfanya anang'aa sana? Ni kwamba ndo mafanikio ya wenzenu wa upande wa muziki?
Mkorogo tu. Kuna nchi zaidi hapo, zaidi ya mkorogo ndugu yangu. Yaani Marioo sura yake unaweza kusema kama kaleta Emajito, kwa sababu Emajito ukileta gari yako jeusi, inaweza kabadilisha ikawa jeupe.
Kwa hiyo ndo kama Marioo mwanzo alikuwa namba A, sasa hivi katumia mkorogo na kawa namba D usoni.
Okay, unafikiri ni nini hasa huwa kinasababisha watu wanatamani kujibadilisha sura? Wengine wanafanya surgery, lakini kwa Marioo ameamua kujichubua na hiyo mikorogo unayosema.
Kutojiamini tu the way you are. Yaani kikubwa ni kujiamini the way ulivyo. Bwana sura yangu mbovu, basi jamani kamera imeita. Jamani tu ulivyo.
Okay, sawa. Na kwa upande wa Marioo, labda una ukaribu naye kivipi, kwamba labda kuna story fulani labda mmewahi kupiga au ndo vile ndio unaona unamwona mitandaoni?
Ndugu yangu ile naye kupo fundi gereji kama mimi, mimi kwa fundi gereji zamani. Wanapiga sana rangi nini, naye kwa fundi gereji, kwa tunajuana. Tukaendana zamani pacha pacha twins. Kwa ni ndugu yangu sana Marioo, we love each other.
Amewahi kukutambulisha shemeji yako? Maana kuna kipindi analialia sana.
Sisha utambulisha mimazi ndio anakula mimazi. Mimi mtu mzuri. Marioo anakula pazuri ba mdogo. Mimazi mpenzi wake kabisa, anataka kumuoa.
Wewe kama ndugu yake wa karibu, labda ameshakushirikisha, ameshafikia hatua gani, labda hata kutambulishana hivi, au labda ameshafika hatua ya kwamba wanaishi kinyumba?
Hamna, kimya kimya. Paka kuja kutambulisha basi baadaye. Lakini sasa hivi wanaishi kimya kimya tu kiukweli.
Swala la kiki wasanii wengi wamekuwa wakilitumia. Wewe unalizungumziaje swala la kiki? Kwa ajili ya muziki, wengine kwa ajili ya comedy, ili mradi wapush kazi zao. Unazungumziaje kiki kama kiki?
Kama wanafanya kiki kwa sababu ya kupush kazi zao kama walivyosema, waendelee kufanya kiki mradi kazi zao zipushike. Lakini kama wanafanya kiki kwa mambo yao ambayo hayana faida, hataki kufanya. Ila anatakiwa kufanya kiki ambayo yenye faida. Chochote ambacho unakifanya chenye faida, akidhuru jamii, kinakusaidia mwenyewe binafsi, just do it. Kwa sababu fanya vyote, kikubwa upate riziki, upate hela, hiyo ndio cha msingi.
Nini huwa unaangalia kwa mwanamke kabla ya kusema saizi niingie naye kwenye mapenzi?
Kwa sasa hivi siangalii chochote kwa sababu mimi nishaoa na mke wangu, na mwangalia tu mke wangu alivyo, namrekebisha anapokosea, namweka sawa, na mimi ninapokosea naniweka sawa, maisha yanaendelea. Lakini zamani kulikuwa na ngasa vigezo vingi sana ambavyo nilikuwa naviangalia. Mwanamke awe mzuri, atakiwa mwanamke anifuatilie sana, yani anajua mimi msanii, nafanya vitu, yani na uhuru wa kufanya mambo yangu. Mzuri, ana mawazo, ana uwezo wa kunisikiza na kujua this is, huu ni mpenzi wangu, mume wangu, iko ndo cha msingi, au anajua mapenzi sana. Iko.
Kuna swala la mabango sasa hivi limeibuka sana Bongo. Kuna Baby naye alikuja na anatafuta mume, kuna dogo baadaye akaja anatamani kuolewa na Madam Rita. Mabango ameenda mbali zaidi za Maradi, kamposti mpenzi wake kwenye bango. Harmonize saizi. Hili swala unalionaje?
Ndio hizo hizo ukiangalia ni watu wote ambao wanafanya mambo katika entertainment, na ina ya burudani, na ina ya entertainment. Yani unapokuwa kana na entertainment inabidi ufanye vitu vingi sana ambavyo kila siku ibua tu vitu vipya. Kila siku fanya hichi, leo ikifanya hiki, leo ikifanya hiki, bali tu zidi kusurvive, zidi kutrend. Ndio maana halisi ya sanaa, ndio maana halisi entertainment.
MkaliWenu anaweza akamweka mpenzi wake kwenye bango, mke tena na mke kabisa, anaweza akamweka kwenye bango awaonyeshe Watanzania.
Hapana, sasa kwa nini mweke wangu kwenye bango? Kuna sababu gani namweka kwenye bango? Yaani lazima kuwe na reason, kila kitu kinakuwa na reason. Mke wangu sasa yuko ndani ya nyumba tena mweke kwenye mabango. Mke wangu tena matangazo, haiwezekani. Hiyo ni mke wangu mimi peke yangu, sio mke wetu, ni mke wangu. Kwa hiyo mke wangu lazima awe private kwa upande wangu. Mke wangu sio sehemu ya kumweka kila mtu. Kwa hiyo nimemposti sehemu basi kuna sababu ya kumposti, lakini mke sio lazima mtu amjue mke wangu. Ndio maana leo ni kwa mimi peke yangu, mke wangu hawepo. Na sio kila sehemu unaweza kaenda kuona kama mke wangu. Mke wangu ni mke wangu peke yangu. Kwa hiyo kwa nini mweke kwenye mabango? Kuna watu wazuri, kuna watu wana hela baba mdogo, kuna watu mahandsome, kuna watu wapo kwa sababu ya kuharibu tu furaha za wenzao. Yaani kuna watu hao wakijua na mke wako vizuri tu wanakuingilia, wewe shemeji, tupe namba yako mwana M-Pesa hata milioni 2. Wewe mwaka mzima hujampa mke wako hata 300,000. Sio unaibiwa. Uongo waima. Yeah. Kwa hiyo kuna watu hao hatari. Hataki sana kwa sana wake zetu.
Sio kwamba vile wanavyoenda wanawaweka kwenye mabango ndio kuonyesha mapenzi ya kweli.
Hamna, mapenzi ya kweli yako moyoni baba mdogo. Mapenzi unaweza kumposti mtu akupende. Mapenzi ya kweli yako moyoni. Mapenzi ya kweli ni ukijua kama mtu unampenda kweli, ni ukiona mwenzako na maumivu, maumivu yake unapokea kama maumivu yako. Hayo ndio maana ya mapenzi ya kweli. Yaani mtu let's say mimi nampenda msichana, akipata tatizo, ile tatizo linanipeni mimi kama tatizo langu. Hapo ndo kuna upendo wa kweli wa dhati. Lakini kuna mwenzako anapata hata urafiki. Kuna mimi rafiki yangu, sasa ni rafiki yangu Fabi, akipata tatizo, ile tatizo nikilichukulia kama langu, nikiumia, basi ndio urafiki wa kweli na upendo wa dhati uko hapo. Nikipata tatizo kama tatizo, mwanangu pole, mwanangu mimi niko busy fulani. Hamna upendo wa hivyo. Kwa hiyo mapenzi sio kuweka kwenye mabango, mapenzi sio kupostana status. Tunapostana status kwa sababu Wapenzi wetu wanapenda tu hivyo ili ndio wenyewe mimi wanapenda ni post na kuposti, naweza nikakuposti lakini nikasikupenda nini. Lakini sasa sikuposti lakini kana nakupenda. Mapenzi ya kweli yako moyoni ba mdogo, sio kwenye mabango. Mabango yanakaa tu matangazo.
Sasa unalizungumziaje lile bango la Harmonize?
Sasa nitalizungumzaje katika ile Harmonize? Siwezi kulizungumzia lolote. Harmonize kama kwa Kajala alipenda, huenda kweli akanampenda na Kajala bana anapenda mapenzi ya mabango. Lakini mwisho wa siku ni aina tu ya kumuonyesha jinsi gani mtu anavyompenda.
Aya, mkali wenu umeonekana upo kama na kazi fulani na Isalito.
Salito Mkalindile. Salito mimi ni brother yangu kitambo. Salito kitambo kabla sija mkaliona msho yangu nimekaa naye geto moja. Kanao kwao, kwa tunajuana vizuri. Nimemfundisha sana sarakasi, nimemfundisha sana ngumi. Ni mdogo wangu sana Salito, ni mdogo wangu sana. Nimemfundisha sana ngumi sana. Kwa ananijua vizuri, ananiheshimu sana. Brother yake nimempita miaka zaidi ya 13. Salito mdogo sana.
Isalito na filamu nyingi za mapigano tofauti na mkali wenu. Watu wanafikiri labda kuna siku unaweza ukachezea kichapo bwana.
Sasa kwa sababu Kaiti yeye nimemfundisha mimi. Yeye hata mateke anarusha mimi ndio nimemfundisha. Kwa hiyo mimi si kwenye comedy, lakini kwenye swala zima la ngumi sidhani kama kuna msanii yote anaweza kupigana mimi kwenye ngumi. Tanzania hii hakuna.
Hamjafikiria kwamba labda muandae kitu mpande ulingoni mtuonyeshe pale? Maana
Sasa siwezi kupanda naye ulingoni kwa sababu haniwezi. Yaani siwezi kupanda na mtu ambaye haniwezi. Yaani upande na mtu ambaye unajua kabisa hakuwezi. Haiwezekani. Na Diamond leo hii ukubwa wake wote Issa aje kushindana na kama Jay Melody ni uongo. Mimi mkubwa sana kwa Isalito. Kwa hiyo haniwezi kwa chochote, sio kwa ngumi, sio kwa vyote. Ni msanii wangu, mwanafunzi wangu manake wa fighting.
kwamba wewe ukipanda na Isalito ulingoni unamtoa.
Dakika sifuri.
Haya, sawa na mkali. Kuna hili swala la saizi, kuna msiba tulipata dada yetu hapa Montazolo, apumzike kwa amani. Kuna watu wengine wametumia ile kama sehemu ya kiki kwamba wameenda kusemana pale. Hii umeionaje?
Hapana. Hajasema tu mtu alozungumza amezungumza kwa sababu amehojiwa. Kama unavyonihoji mimi nimekujibu, kila mtu kajibu kutokana na alivyotamani kujibu, lakini hakuna mtu ambaye anaweza kutafuta kiki msibani, hapana. Na ukifuatilia kila mtu ambaye kazungumza ni mtu ambaye kila siku tu anazungumza. Kwa hiyo watu hawafanyi kiki, ila wanazungumza vitu ambavyo nyinyi ndio mnachukulia kama kiki, lakini kiki haipangwi ba mdogo. Kiki mtu kuzungumza, umeniuliza kama vile nimekujibu, ikitoka mtu kiki, sio kiki. Ni mazungumzo tu ya kawaida, mazungumzo ya amani, ila tayari anavyotrend na nyinyi mnachukulia kama kiki, lakini sio kiki.
Kwa sababu tukio linalosema ni kwamba Mwijaku alitoka, alikuwa anajua Steve Nyerere, akatoka kafika pale anaanza kuwasema upande wa WCB hawazulii kwenye misiba.
Sasa hiyo ni Mwijaku hilo. Sasa Mwijaku sijui kwa nini kasema vile, lakini hakuna mtu anaweza kutafuta kiki katika misiba. Lakini Mwijaku tunamjua, Mwijaku ni mzungumzaji mzuri, anazungumza. Kwa hiyo kazungumza kutokana na maono yake. Kwa hiyo huwezi kumjaji Mwijaku kwa sababu gani kazungumza.